Kuna mtu anazaa kila siku watoto wa kike, naye jana dume kweli kweli, kifua kama hichi, lakini kila kitoka ta Sofia, anasubiri ta Mariamu, anaenda anapiga pushapu za kutosha, mnajua eh? Piga pushapu, anakula madawa, akitoka Mwajuma. Yaani anamaliza majina ya ndugu zake wa kike wote, bibi yake mzaa mama, shangazi yake, shangazi wa mama yake, anawataja. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau, na anampa amtakaye watoto wa kiume tu, kila akiweka humo wanakuja kumsumbua. Unajua watoto wa kike na watoto wa kiume wanaosumbua watoto gani? Wanaume. Watu wengi wanasema ah, bwana watoto wa kike bwana, wewe bwana, watoto wa kiume ndio wanasumbua. Uzuri wa mtoto wa kike awe atakavyokuwa, hata akikushinda atatokea mtu atakwambia nipe mimi huyu, atajitwisha huyu, ataondoka naye. Hata akiharibika, hata nyanga nyanga kabisa, mtoto wa nani? Anatokea mtu nyanga nyanga mwenziwe huyo, anakwenda naye Mbeya huko, mzao wake, si umeelewa? Lakini akiharibika mtoto wa kiume, haya anaolewa na nani? Umeelewa? Jikazeni kulea watoto wenu, tena toleeni macho watoto wa kiume, kwa sababu akikudodea ndo wako huyo, anakuja kalaunga